بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Rajab mwaka 1439, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Leo بإذن الله تعالى تجرب kumalizia babu ma jaa fi ruqa والتمائم na المصنف رحمه الله تعالى akamalizia na athar mbili, moja ikiwa ni ya Sa'id ibn Jubair na pili ni kutoka kwake kupitia kwa Ibrahim An-Nakhai rahimahullah. قال رحمة الله تعالى عليه: وعن سعيد بن جبير قال: من قطع تميمة من إنسان كان كعدل رقبة. رواه وكيع. وله عن إبراهيم قال: كانوا يكرهون التمائم كلها من القرآن وغير القرآن. وكيع هو وكيع ابن الجراح، ثقة إمام صاحب تصانيف. وكيع anayekusudiwa hapa ni Waki' ibn al-Jarrah ambaye alikuwa ni thiqa, ni kuaminika, ni imam aliyeandika vitabu na alifariki mwaka wa 197 Hijria. Ni katika walimu wa Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Ibrahim huwa al-Imam Ibrahim An-Nakhai. Ibrahim hapa kusudiwa al-Imam Ibrahim An-Nakhai, thiqatun min kibar al-fuqaha, na huyu pia ni thiqa anayeaminiwa katika mapokezi yake na ni katika wanaovyuoni wakubwa wa fiqh. Aliyefariki mwaka wa 96 Hijria. Sa'id ibn Jubair asema: man qata'a tamimatan min insanin, yoyote mwenye kuikata hirizi kutoka kwa mtu ambaye ameivaa hirizi kama ile, kana kaadli raqabatin, ay kana lahu mithlu thawabi man a'taqa raqabah, atapata mfano wa thawabu ya yule aliyeachilia mtumwa huru. Qala walahu an Ibrahim qala walahu ay warawa Waki' aidan, Waki' pia akapokea kutoka kwa Ibrahim an-Nakhai. Qala kanu ay wa kanu ay ashabu Abdullah bin Mas'ud wa hum min sadat at-tabi'in, wanafunzi wa Abdullah bin Mas'ud ambao walikuwa ni katika watukufu miongoni mwa tabi'in. Yakrahuna at-tamaima kullaha, walikuwa wakiona karaha, yani haramu, aina zote za hirizi, min al-Qur'ani wa ghairi al-Qur'an, iwe ni katika Qur'an Au sio katika Qur'an. Walikuwa zote wakiona kuwa hazifai. Maana al-atharain ijmalan, Sheikh Al-Fawzan akieleza maana hizi athar mbili kwa ijmal. Al-ikhbaru anna man azala an insanin ma yu'alliquhu ala nafsihi lidaf'i al-afati falahu min ath-thawabi mithlu thawabi man a'taqa raqabatan min ar-riqi. Atueleza Said ibn Jubair hapa ya kuwa yoyote yule ambaye atamuondolea yoyote katika watu kile ambacho amekiangika katika nafsi yake kwa ajili ya kuzuia maafa, basi atapata katika thawabu mfano wa thawabu wa aliyewachilia mtumwa huru. Kwa nini? Lianna hadha al-insan sara bita'liq at-tamaim musta'badan lishaitan, kwa sababu huyu ambaye ameng'olewa ile hirizi, kwa kule kuvaa kwake hirizi amekuwa ni kama mtumwa wa nani? Wa sheitani. Kwa wewe kumuokoa katika janga kama lile ni kana kwamba umemwachilia uhuru yule bwana kutokamana na utumwa aliyokuwa nao juu ya nani? Ya sheitani. فإذا قطعها عنه أزال عنه رق الشيطان, akikata ile hirizi atakuwa amemuondolea ule utumwa aliyokuwa nao kwa nani? Kwa sheitani. قال ويحكي إبراهيم النخعي عن بعض سادات التابعين أنهم يعممون المنع من تعليق التمائم ولو كانت مكتوبا فيها قرآن فقط سدا للذريعة. إبراهيم النخعي ataja na kueleza kutoka kwa baadhi ya watukufu katika tabi'in ambao wametoa hukumu inayoenea katika kukataza kuvaa hirizi hata ikiwa kilichoandikwa pale ndani ni katika Qur'ani peke yake, saddan lidhari'a, ili kuzuia njia ya watu kwenda kuvaa hirizi za kishirikina, kisha waseme mbona fulani amvaa, mimi mwanikataza. Moja kwa moja kuwa haifai mtu asivae hirizi. Qala munasabatu al-atharain lilbabi dhahira, munasaba hizi athar mbili kutajwa hapa kwa wazi kabisa. Fa inna fihima hikayat al-man'i min ta'liq at-tamaim mutlaqan an ha'ula'i al-ajilla min sadat at-tabi'in. Katika hizi athar mbili kuna maelezo au nukuu za kukataza kutokamana na kuangika hirizi mutlaqan za aina yote kutoka kwa hao watukufu katika mabwana wakubwa wa tabi'in ambao ni wale waliowaona masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma yustafadu min al-atharain, faida inayopatikana katika athar hizi zilizotajwa hapa au athar hizi mbili zilizotajwa hapa. Ya kwanza, fadlu qat'i tamaim, fadla ya kukata hirizi. Na bila shaka hii ni baada ya kumweleza yule mtu kwa hili jambo ni makosa, isiyo utasababisha balaa. Mwanzo mweleze kwa hili jambo ni makosa, kisha kata ile hirizi. Au kama sehemu una uwezo, kwa mfano ni mtoto wa nyumbani, ukaona jambo kama ile ameangikwa, kata. Ama kwa mtu ambaye huna uwezo juu yake, ukifanya hivyo waweza kusababisha balaa.
Umweleze kwa umakini kisha ukate. Ikiwa umekakamaa, we wahabi, we achana naye, mpumbavu tu. Kama huyo ni mpumbavu, amekubalia mwenyewe kuwa nini? Amekubali kuwa mtumwa wa shetani. Na ahlul bid'ah wako kwa namna hii, wamelishwa tayari talqin namna. Sikiliza, jichunge sana na mawahabi. Sasa hivi wametoa fatwa mpya, wasema hatuswali tena nyuma mawahabi, si wote, lakini wametoa fatwa mpya, hatuswali tena nyuma mawahabi. Kwa hiyo ukiwa wewe wahabi waswalisha pale, wao watakaa kando kusubiri umalize, kisha waingie waswali. Fanyeni, lakini ikiwa labda ule msikiti si wa watu wa sunna, kama ni msikiti wa watu wa sunna mtakuwa mmewakosea. Kwa kufanya hivyo ni kama umemkufurisha. Alafu wao wasema, hawa wasema sisi nani? Ni makafiri. Wasema hawa wasema sisi makafiri. Na sasa hivi waeneza propaganda hiyo kuwa tusiswalini jamaa nyuma mawahabi. Au mawahabi tuswali nyuma yao. Kwa nini? Sababu itikadi yao kadha wa kadha wa kadha. Sasa itikadi kama hizo watu wanafundishwa kuwa wawache kuvaa mahirizi, wamtegemea Allah peke yake, wasiombe maiti, wamombe Allah peke yake. Hizi zapigwa vita hivi. Kwa hiyo mtaka tusemeje? Ukipatikana na shida mwite jelani, mwite paka koo ikatike, hakusaidii na chochote. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Lakini washaambiwa kuwa hii Qur'ani mkubwa mno, wewe huwezi kuifahamu kabisa, huwezi kuifahamu kabisa, kwa sababu hukuteremshiwa wewe, anateremshiwa nani? Mtume. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah asema ittabi'u, fuateni nyinyi kile mlichoteremshiwa kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Allah atuambia tuifuate Qur'an, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makhurafi wasema ukimwona mtu akwambia fuata Qur'an, mwambie wewe mpotofu, wewe mpotea kabisa. Hii ni mpya mmetumiwa na baadhi ya ikhwa ambao hawataki kukaa kwenye darasa. Wengi wale ambao hawataki kuketi kwenye darasa wajifanya wana ghera na sunna, lakini kwenye darasa hawakai. Lakini wakiona vitu kama hivi, usemaje hapo? Shekhe, kaa soma, watakia nini kusikiza makhurafi? Una muda wa kumsikiza khurafi dakika 15, huna muda wa kukaa kwenye darasa za sunna dakika 10. Kisha shubuhati zikisha kujaa kwenye kichwa, umekuwa mgonjwa kama mwenda wazimu, ndio unakuja usemaje bwana, sasa tumjibu vipi huyu? Ukikaa na uzuka wako utakuwa mambo ya kijinga kijinga madogo kama haya ya kushinda pia kujibu. Ukimwona mtu asema fuata sunna, ujue huyo ni mpotofu mkubwa, mwambie umpotea. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujafika kiasi cha Mtume sallama ili kumfuata. Lakini Mtume sallama asema nini? Fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Hasa Mtume sallama atuambia tufuate sunna zake. We khurafi maskini, umekaa waambia wenzako kuwa ukifuata sunna umepotea. Tufuate nini? Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di. Mtume sallam asema lan tadillu ba'di, hamtapotea mkifuata hivi vitu hivi. Akataja kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zake Mtume sallam. Leo mtu akwambia, ukimwona mtu asema fuata Qur'an na sunna, ujue huyo ni mpotofu mkubwa. Aendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu hujamfika Mtume sallam. Kwa hivyo sawa sawa ni wafuate nani? Masahaba. Ya wallah. Na ukimwona mtu asema fuata masahaba, huyo mwambie mpotofu mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu hajafikia masahaba. Mashaallah. Maanahu natruku ad-din kullah. Maana yake hii dini yote fanya nini? Achaneni nayo, sifuate hii dini. Kwa nini wajua wasema hivyo? Kwa sababu katika Qur'an kuna maneno mengi sana wanaokwenda kinyume yake.
Akiwa aabudu anauabudu katika maiti, akiambiwa haifai, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, asema wewe huwezi kuifahamu Qur'ani bwana, ni Qur'ani mkubwa mno. Na hii nikumbusha kisa cha Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad hafidhahullah, aeleza katika mojawapo wa darasa nisikiliza, sema kuna bwana mmoja amueleza yeye kuwa mwenzake ana itikadi kama hizi za kuomba maiti, akamwambia inna Allah ami la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Akasema mimi na wewe hatuwezi kuifahamu hii Qur'an, kwa hivyo usijifanye watu wa aya hapa, achana nazo. Sema tukafuatana, amenialika nyumbani kwake, nikaenda kwake. Kifika pale akaja binti yake mdogo hivi tusalimia, kamuuliza huyu nani? Sema binti yangu huyu. Amwambia waonaje akiwa mkubwa umuoe? Na bwana akawa na hamaki sana. Wewe vipi wewe? Mimi nakwambia binti yangu wewe unaniambia ni muoe. Mimi naona itakuwa fikra mzuri. Amwambia kwani wewe kusoma aya hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum? Akamwambia hiyo aya mimi nayo hatuwezi kuifahamu hiyo. Kwa hivyo aya za shirki, aya zinazungumzia tauhid sisi hatufahamu, lakini hizi zingine tufahamu, sio? Ya kadhaba ya fajara, ahlul bid'ah waingiza hofu kwa watu kutoisoma Qur'an, kuielewa na sunna. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Allah atuhimiza kuizingatia Qur'an na kuifahamu, lakini kwa kuwa wana kufuli nyingi katika nyoyo zao hawezi kuifahamu. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hii ndiyo Qur'an ambayo tumeamrishwa tukae chini tuizingatie. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Na aya ziko nyingi katika hili jambo. Fadlu qat'i at-tamaim, fadla ya kukata hirizi, lianna dhalika min izalati al-munkari wa takhlis an-nas min ash-shirki, kwa sababu ni katika kuondoa munkar na kuwasafisha watu kutokamana na ushirikina. Watu wengi wametumbukizwa katika ushirikina, lakini watu hawalii na hili jambo. Wallahi lau kama leo mkate tu ule tunaokula ukapanda bei, ile kelele utakayosikia kwa watu utashangaa. Lakini shirki imeenea katika mujtama, tauhid haifundishwi sana katika mujtama, na wengi katika walinganizi wanaodai kuwa ni katika watu wa sunna na wako mbali na sunna, hakuna anayepiga kelele, kwa sababu cha muhimu kwetu sisi ni tumbo letu kuliko nyoyo zetu. Huo ndio ukweli wa mambo. Lau kama mmoja wetu atakwenda kununua nyanya zile tomato sokoni, atazipindua pindua, utashangaa wewe, mpaka yule muuzaji hutafishika. Wakati mwingine akimwona yule yuaja, yule anunui kitu hapo, atapindua pindua nyanya humu, aanze kuleta balaa. E bwana, leo siuzi, leo nda zako. Wengine waambiwa hivyo, leo bwana siuzi, nda zako. Lakini huyu huyu hapindui pindui, akatafuta yule anayemsikiza ni mtu wa sunna, wala habari hana, kwa sababu dini yake ndiyo kitu cha sahali kabisa kwake yeye. Yani arkhas shay indahu ad-din, kitu sahali rahisi kabisa kwake yeye, duni kabisa dini yake. Lakini tomato kwake ghali na vitunguu kwake ghali. Tena uweza kuteta pale akaongezewa shilingi 5 tu, akateta kweli kweli. Lakini huku aenda kusikiliza kul man habba wa dabba. Wallahu almusta'an. Thaniyan, تحريم تعليق التمائم مطلقا ولو كانت من القرآن عند جماعة من التابعين. وحرام وكوانجيك هريزي مطلقا hata ikiwa ni katika Qur'an kwa kikundi katika tabi'in.
Kama wanafunzi wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda. Thalithan, hirsu salaf ala siyanati al-aqidati 'an al-khurafat. Pupa waliokuwa nayo salaf katika kuihifadhi na kuihami itikadi kutokamana na mambo ya kikhurafi khurafi. Mambo ya kikhurafi ni yale ambayo hayana dalili. Mtu akatunga itikadi ambayo haina dalili. Kwa mfano, mtu akimruka mtoto atakuwa mfupi. Hizi ni katika khurafati. Kimpiga mtoto na mwiko sijui kutatokea nini, chakula kitokuwa kitamu. Khurafat. Ukifagia asubuhi nyumba yako riziki yakimbia. Khurafat. Akija yule mnyama buma, sijui mumwita bundi, sijui bundu, almuhimu yule mnyama yule buma, akitua katika nyumba yako kutakufa mtu. Khurafat. Na mengi na mengi. Lau kama mtu atatafaragh aandike kamusi ya khurafat hapa kwetu, ama aihusishe kwa Afrika Mashariki, na hakika atapata mijallad, ataandika mijeledi mikubwa ya mambo mengi ambayo watu wayaitakidi hayamo katika dini. Sasa salaf walikuwa na pupa kuwaokoa watu kutokamana na ujinga kama huu. Yani hizi khurafat walikuwa wakiwa na pupa ya kuwaondoa watu kutokamana na itikadi chafu kama hizi, kama ilivyo katika hizi athari mbili tulizozisoma. Na hivi ndivyo inavyotakikana Muislamu awe. Usikubali kumwacha mwenzako kutiwa katika ujinga, labda awe yeye mwenyewe amejichagulia ujinga, kwa yeye mwenyewe hataki, basi mwache, lakini lazima umfikishie kuwa hiki unachokifanya makosa. Wewe tazama tu, kuna baadhi ya Waislamu kwa mfano, akiona kiatu tu kimegeuka chaelekea juu ile soli yake, mbio nini tena chamtukana Allah hiki, naona. Lakini amuona mtu na hirizi pale amevaa, hata imtikisi roho yake, moyo wake hata utikisiki. Amekaa kipendua viatu tu. Kuna wengine ukaa pale msikitini nje apendua viatu. Kwa nini bwana? Naambua chamtukana Allah. Si kweli. Hizi ni katika khurafat ambazo hazina msingi wowote, na mengi na mengi na mengi. Haya ni baadhi na mifano, na nyinyi mwafahamu mengi katika mujtamaa wetu ambayo yazungumzwa na yaenezwa baina ya watu, watu wakaitakidi. Kuna haja ya watu kufundishwa kuondolewa uchafu kama huu. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.